Jambo na habari, mtu wangu wa nguvu kabisa. Ikiwa ni Jumatatu ya kwanza ya mwaka 2022, nikukaribishe twende tukaangalie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya nchini Tanzania, na mkononi mwangu nikiwa nina magazeti kede kede, na twende tukaanze kuangalia kurasa kutoka gazeti moja baada ya jingine. Na mkononi mwangu tukianza na gazeti la Champion. Champion lina habari nyingi, lakini habari kubwa katika gazeti la Champion inasema kuwa Simba yashusha mashine 5 kwa mpigo, wako wa Nigeria wawili waanza kazi Mapinduzi Cup. Akati habari nyingine ikisema kuwa Yanga mpya anayoisuka Nabi balaa. Akati habari nyingine ikisema kuwa Simba waizidi ujanja Yanga wamalizana na bonge la beki. Akati habari nyingine ikisema kuwa Mukoko rasmi kuondoka Yanga, familia ya muondoa Mayele Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa inasema kuwa Ngasa ashauri Nkane apewe jezi yake namba 16. Huu ujumbe aliweza kuutoa mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mrisho Alpha Ngasa, ambaye alitumia Instagram account yake kuwapa ushauri Dar es Salaam Young Africans juu ya ujio wa Dennis Nkane na kusema kuwa anashauri tu Nkane apewe jezi namba 16. Akati habari nyingine ikisema kuwa Jonas Mkude mchezaji bora Desemba. Huyu ni kiungo wa Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki. Hizi ni tuzo ambazo huwa wanazitoa wadhamini wa Simba Sports Club, na Jonas Mkude katika tuzo hii alikuwa akichuana na Enoch Inonga Baka, Joash Onyango na ye mwenye Jonas Mkude. Hivyo basi ameweza kuwapiku hao mabeki wawili na hatimaye ameweza kuchukua yeye. Na gazeti la Jamvi la Habari kurasa wa mbele kabisa linasema kuwa James Mbatia si mwanasiasa mkweli. Akati habari nyingine ikisema kuwa waziri mkuu apongeza kasi ya utekelezaji miradi ya maendeleo. Hizo habari zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti la Uhuru linasema kuwa Pablo ataja sababu Simba kukosa penalti, na hii ilikuwa ni penalti ambayo Simba Sports Club waliweza kuipata kwenye mechi dhidi ya Azam FC Januari mosi, ambapo Larry Bwalya aliweza kukosa mkwaju wa penalti, na watu wengi walitoa maneno kwa nini Simba Sports Club imekuwa ni timu ambayo mara nyingi inakosa penalti. Ikumbukwe kuwa na mechi ambayo waliicheza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba Sports Club pia waliweza kukosa mkwaju wa penalti ambao alipiga Erasto Nyoni naye alikosa siku ile. Hivyo basi imekuwa ni kama ugonjwa kwa Simba Sports Club kukosa penalty. Hivyo basi unaambiwa kuwa Pablo ataja sababu za Simba kukosa penalty. Na habari nyingine inasema kuwa Nabi ni ushindi tu Mapinduzi Cup. Na gazeti la Uhuru kurasa wa mbele kabisa linasema kuwa CCM Rais Samia ana baraka zote. CCM Rais Samia ana baraka zote. Akati habari nyingine ikisema kuwa Kabudi gavana wasema mikopo haikwepeki. Akati habari nyingine ikisema kuwa Majaliwa atoa tamko ujenzi wa madarasa. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Pablo afunguka kuruhusu goli dhidi ya Azam FC. Akati habari nyingine ikisema kuwa Yanga yatambulisha watatu wapya. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili imeweza kutambulisha wachezaji watatu wapya, ambapo iliweza kumtambulisha Sure Boy akitokea pale Azam FC. Pia imeweza kumtambulisha golikipa Msheli akitokea pale Mtibwa Sugar, na hapo juzi imeweza kumtambulisha Nkane kama ni mchezaji wao mpya. Hivyo basi inakamilisha wachezaji watatu, na tukikumbuka maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Bumbuli, yeye alisema kuwa wamesajili wachezaji.
Wa nne. Hivyo basi bado mchezaji mmoja Dar es Salaam Young Africans haijaweza kumtambulisha. Kauli hiyo aliweza kutoa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa unasema kuwa askofu tumwache rais afanye kazi. Na habari nyingine inasema kuwa jengo la bunge Afrika Kusini la waka moto, naibu spika amwaga mamilioni. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Matola asifu wachezaji. Huyu ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola, yeye unaambiwa amesifia wachezaji baada ya mechi dhidi ya Azam FC. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Namungo yaanza vizuri kombe la Mapinduzi. Ikumbukwe kuwa Namungo hapo jana alikuwa uwanjani kule visiwani Zanzibar, ambapo Namungo aliweza kupata ushindi wa magoli 2-1. Hivyo basi Namungo kufungua pazia vizuri la Mapinduzi Cup, wakati Yanga Princess yaishusha Simba Queens. Hii ni katika ligi ya wanawake. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa gavana na Profesa Kabudi wachambua mikopo, na inasema kuwa CCM tunaridhishwa na kasi ya Rais Samia. CCM tunaridhishwa kasi ya Rais Samia. Rais Mwinyi aanza ziara Pemba. Rais Mwinyi aanza ziara Pemba. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Pablo sasa kugeukia darasa penalti Simba. Pablo sasa kugeukia darasa penalti Simba. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco unaambiwa hivi sasa anageukia darasa la penalti, kwani Simba Sports Club imekuwa na tatizo katika upigaji wa penalti. Mara nyingi wanapopata penalti, Simba Sports Club imekuwa haina uhakika wa kupata penalti, kwani mpaka hivi sasa Simba Sports Club imeweza kukosa penalti takribani penalti tatu. Penalti ya Larry Bwalya, penalti ya Erasto Nyoni pamoja na penalti ya John Bocco. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi ahidi makubwa Yanga mwaka 2022. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa mfumo dume ubaguzi upuuzwe nchini CCM, nyumba zaizuliwa zaidi ya 100 wakosa makazi. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa kazi imeanza, Yanga Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya, akisisitiza kazi ipo. Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya, akisisitiza kazi ipo. Ishu ya penalty, Pablo apata dawa mpya, ahidi moto utawaka, Kanute mzuka mwingi, Giani ataka kiatu. Wakati habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Mwananchi nasema kuwa CCM yajiweka kando sakata la Ndugai, mambo 9 kuleta furaha Tanzania, upepo waizua nyumba 21. Hayo ni machache ambayo yanapatikana katika magazeti ya hii leo ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na kwa habari nyingine kabisa, usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Twitter natumia wala TZ28, wakati pale Instagram natumia wala TZ28. Vivyo hivyo pale Facebook natumia wala TZ. Kwa update zote za kuhusu michezo hususan dirisha hili la usajili, kwa tetesi zote za usajili usisahau kutembelea peji hizo. Na kama bado haujawa familia ya chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Niseme asante na nikutakie siku njema.